Manara, nasikia Zaylissa amekuacha baada ya kugundua unatembea na mdogo wake. Na maana ulitaka ule kuku na mayai kama Harmonize.
Nani uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na heshima ndugu yangu.
Nimekuheshimu ndo maana nimekuita hapa. Ningekuwa kama Mange Kimambi, ningekuwa nishakuzalilisha au uongo jamani?
Kwani
Nikuulize Manara, wewe na Zaylissa mlikuwa mmepanga kuachana lini?
Mpaka 2030.
Hivi mnahisi kwa nini waliwekeana mkataba wa kuachana 2030?
Mapenzi ya mkataba mpaka kufa yamekwisha.
Lakini we Manara umezidi, kwa nini utembee na mdogo wake na mke wako? Kwa nini usingetafuta hata vimada huko nje? Au nyewe wenzangu mnasemaje?
Yanisumbua mawazo kichwani kutwa na wazua.
Mmeona aibu iliyomkuta Manara, na nyewe mjifunze kitu, msije mkawa kama Manara.
Siku zote maumivu, maumivu yapo kutufunza.
Dulla Makabila, kile ulichokuwa unataka tayari kimetimia. Kwa sasa Zaylissa yupo single, una kipi cha kumwambia?
We mama mtu mzima, ndoa ilikupa heshima.
Ameachika ili arudiane na wewe.
Nikikutazama unatia huruma, bana naona utoboi.
Wengi wanasema kwamba Manara kafata pesa kwa Zaylissa. Je, hili ni kweli?
Kila siku ikifika moni lazima tume pesa.
Mna kipi cha kumwambia Manara?
Dadi utapakatwa upigwe mata hata kona bunduki.
Nakuomba kuwa na heshima. Kuwa na heshima. Sawa? We vipi bwana?
Zaylissa alizani kwamba Manara anampenda. Nyewe mna kipi cha kumwambia Zaylissa?
Kumbe upendwi, najisumbua.
Mna kipi cha kumwambia Manara baada ya kutaka kula kuku na mayai?
Uone, uone ushamba, uone.
Lakini Mungu aliniambia unipe 600,000.